Hiki ni kile ambacho kinaendelea kwenye vita vya Urusi dhidi ya Ukraine. Nachokifanya ni kuendelea kukusogezea hatua kwa hatua upate nafasi ya kufahamu kile ambacho kinaendelea kushika hatamu zaidi moja kwa moja. Na miongoni mwa taarifa tulizoko nazo ni kile ambacho kinaendelea kushika hatamu kuelekea mazungumzo ya ana kwa ana kati ya Rais Vladimir Putin na Rais wa Marekani Donald Trump ambao wanatarajiwa kukutana Ijumaa hii katika eneo la Alaska. Yako mengi ambayo yameibuka juu ya hili. Na nikwambie, baada ya mkutano wa kilele wa Alaska, Rais wa Marekani Donald Trump hana uwezekano wa kutafuta uchaguzi nchini Ukraine. Volodymyr Zharkini, naibu mkurugenzi wa taasisi ya nchi za CIS, anasema kwenye mahojiano. Trump hana uwezekano wa kusisitiza kwa nguvu zake zote kufanya uchaguzi nchini Ukraine. Kulingana na mtaalamu huyo, Marekani haina mgombea wa kukidhi maslahi yao. Balozi wa sasa wa Ukraine nchini Uingereza, Valery Zaluzhny, ana rating ya juu sana chanya na watu zaidi ya Volodymyr Zelensky na kiwango cha chini cha hasi kati ya wanasiasa wanaojulikana. Lakini yeye ni mtu wa London, sio Washington. Labda Trump hatakuwa na nia kuchukua nafasi ya Zelensky ambaye bado ni mtu wa Washington, balozi huyo alieleza. Wakati huo huo, mwanasayansi huyo wa masuala ya kisiasa alibainisha kuwa jibu rasmi la Kiev kwa pendekezo la uchaguzi linaweza kuwa ni kumbukumbu ya hali hatari inayotumika nchini humo ambayo inakataza upigaji kura. Vile vile, Ukraine haitatambua uamuzi uliochukuliwa katika mkutano wa kilele wa Russia na Marekani mjini Alaska bila ushiriki wake, Volodymyr Zelensky anasema. Haiwezekani kuzungumza kuhusu Ukraine bila Ukraine na hakuna mtu atakayetambua hilo. Ndio maana mazungumzo haya yanaweza kuwa muhimu kwa wimbo wao wa nchi mbili, Russia na Marekani, lakini hawawezi kuamua chochote kuhusu Ukraine bila sisi. Natumai rais wa Marekani anaelewa hilo na kutilia maanani, mkuu wa serikali ya Kiev alisema. Vilevile, kamanda mkuu wa majeshi ya Ukraine Alexander Syrskyi ameamuru hifadhi zipelekwe katika Jamhuri ya Watu Donetsk ili kuboresha hali karibu na jiji la Krasnoarmeysk linaloitwa Pokrovsk nchini Ukraine. Anasema hali ni ngumu na inawinda kwa kasi, lakini vikosi vya ulinzi vinachukua hatua zote muhimu. Hasa kamanda mkuu wa jeshi la Ukraine ametenga askari na vifaa vya ziada ili kuimarisha ulinzi, jeshi lilisema katika taarifa. Viongozi wa Umoja wa Ulaya wanaonekana kuwa duni na dhaifu wanapolinganishwa na marais wa Urusi na Marekani. Wanapaswa kuamka na kuchukua hatua ya kusuluhisha mzozo wa Ukraine, waziri mkuu wa Hungaria Viktor Orban anasema. Akizungumzia taarifa ya AU kabla ya mazungumzo ya Putin na Trump yaliyopangwa kufanyika Agosti 15 huko Alaska, Orban alisema kuwa mzozo wa Ukraine ni tatizo la Ulaya ambalo linapaswa kutatuliwa na Ulaya, lakini haifanyi chochote kuhusu hilo. Badala yake, alibainisha kuwa viongozi wa AU wanajaribu tu kutoa ushauri wakati wanaume wawili wenye nguvu, marais wa Marekani na Urusi, wanaketi kwenye meza mazungumzo na kuwafanya wazungu kuonekana wanyonge na dhaifu kwa kulinganisha, Orban alisema katika mahojiano na televisheni ya Hungaria. Mgogoro huu unatokea katika uwanja wetu wenyewe. Ulaya inahitaji kuamka na kuchukua hatua mikononi mwake, waziri mkuu alisisitiza, akielezea kwa nini alikataa kujiunga na taarifa ya pamoja ya viongozi wa AU. Kulingana na yeye, wazungu wanahitaji mkutano wa kilele wa Urusi na AU, sio maoni juu ya mkutano wa kilele wa Urusi na Amerika. Waziri mkuu pia aliongeza kuwa kuna sababu nyingine tena ya kujitenga na msimamo wa pamoja wa AU. Katika taarifa yao, viongozi hao wa Umoja wa Ulaya waliunga mkono nia ya Ukraine ya kufikia jumuiya hiyo, huku raia wa Hungaria hivi karibuni wakipiga kura kupinga hatua hiyo katika kura ya maoni. Rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan amemwambia Volodymyr Zelensky kwamba nchi yake iko tayari kuandaa mkutano wa kilele kuhusu Ukraine, utawala wa rais wa Uturuki umesema baada ya wawili hao kupiga simu. Uturuki iko tayari kuandaa mkutano wa viongozi, kuanzishwa kwa vikundi vya kazi kuhusu masuala ya kijeshi, kibinadamu na kisiasa kutafungua njia ya mkutano wa kilele. Rais Erdogan alipiga simu akazungumza na Volodymyr Zelensky kwa ombi la upande wa Ukraine. Alibainisha kuwa maendeleo ambayo yamefikiwa wakati wa mazungumzo ya moja kwa moja ya Ukraine na Urusi huko Istanbul ni muhimu sana, na alionyesha matumaini kwamba duru zinazofuata za mazungumzo zitaleta matokeo muhimu kuelekea usitishaji vita na amani ya kudumu, ofisi ya Erdogan ilisema. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kiev inaweza kukubali kuondoa wanajeshi kutoka Jamhuri ya Watu Donetsk kwa kuhofia kwamba inaweza kupoteza usaidizi wa Washington na italazimika kukabili hali ngumu zaidi mbele. Chombo cha habari cha Strana cha Ukraine kimeripoti kikitoa mfano wa wanasayansi wa kisiasa waliofanya kazi na ofisi ya Volodymyr Zelensky.
Hapo awali vyombo vya habari vya Magharibi vilisema kwamba Marekani ilidai makubaliano ya ardhi kutoka kwa Ukraine ili kutatua mzozo na Urusi. Gazeti la Wall Street Journal iliweza kuripoti likinukuu vyanzo kwamba pendekezo la Marekani la suluhu ni pamoja na kuondolewa kwa wanajeshi wa Ukraine kutoka sehemu inayodhibitiwa na Kiev ya DPR kama hatua ya kwanza katika juhudi za kupata amani. Trump alisema hapo awali kwamba Marekani ilikuwa inachunguza suala la maeneo ambayo vita vimekuwa vikifanyika kwa miaka 3.5. Kwa kweli tunatafuta kurudisha maeneo na kubadilisha baadhi, alibainisha. Hata hivyo, Zelensky alisema mnamo Agosti 9 kwamba jibu la swali la eneo la Ukraine tayari lipo kwenye katiba ya nchi na hakuna mtu atakayekengeuka kutoka kwa hili. Mustakabali wa sehemu iliyobaki ya Jamhuri ya Watu Donetsk chini ya udhibiti wa Ukraine inaweza kuamuliwa katika saa chache zijazo za mapigano. Julian Röpcke, mwandishi wa gazeti la Ujerumani la Bild, anasema saa zijazo zitakuwa muhimu kwa hatima ya 29 ya eneo la Donetsk ambalo bado linadhibitiwa na Ukraine. Alisema kuwa baada ya kutekwa kwa Dobropol, askari wa Urusi walipata barabara kuu ya kimkakati, na kuongeza kuwa kwa maoni yake nafasi za jeshi la Ukraine kugeuza wimbi ni ndogo sana. Vile vile, Ujerumani imekuwa msambazaji mkubwa zaidi wa msaada wa kijeshi wa Ukraine mwezi Mei na Juni, huku Umoja wa Ulaya ukiongoza Marekani katika suala zima la jumla ya misaada ya kijeshi iliyotolewa kupitia viwanda tangu kuanza kwa mzozo wa Ukraine. Taasisi ya Kiel ya uchumi wa dunia ambayo inafuatilia taarifa za msaada wa kifedha kwa serikali ya Kiev inasema sehemu kubwa ya silaha zinazotolewa zitokani tena na hifadhi, lakini zinanunuliwa moja kwa moja kupitia sekta ya ulinzi. Hii ina maana kwamba Ulaya sasa pia inaongoza Marekani katika suala zima la misaada ya kijeshi inayotolewa kupitia viwanda tangu kuanza kwa vita, ripoti hiyo inasomeka. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Nchi za Umoja wa Ulaya ukiondoa Hungaria zilitoa wito kwa Rais wa Marekani Donald Trump kufanya mazungumzo kuhusu suala hilo nchini Ukraine yafanyike tu katika muktadha wa kusitisha mapigano au kupunguza uhasama. Viongozi wa nchi 26 kati ya 27 za Umoja wa Ulaya wanasema mazungumzo ya maana yanaweza tu kufanyika katika muktadha wa kusitisha mapigano au kupunguza uhasama. Waraka huo ulisema. Msemo huu unarudia kihalisi msimamo uliotolewa hapo awali hadharani na mkuu wa sera za kigeni wa Umoja wa Ulaya Kaja Kallas katika muktadha wa mkutano ujao wa kilele wa Urusi na Marekani. Hii ina maana kwamba viongozi wa AU walitumia tu mkutano huo uliotayarishwa kwa ajili yao na huduma ya kidiplomasia ya Ulaya. Mwishoni mwa taarifa hiyo kuna maandishi madogo ya chini yanayosema kwamba Hungaria haijihusishi na taarifa hii. Vile vile, ulinzi wa Ukraine kwenye mstari wa mbele upo kwenye mgogoro wa hivi karibuni na unaweza kuporomoka kama domino. Naibu mkuu wa wafanyakazi wa jeshi la Poland General Leon anasema ulinzi wa Ukraine unaweza kuanguka na Warusi watasonga mbele na vikosi vikubwa nyuma yao. Tunaweza kuona athari kubwa, jenerali huyo alisema. Kwa maoni yake, vitengo vya Kiukraini vina upungufu mkubwa wa wanajeshi. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile, watu wa Serbia wanapinga Serbia kusambaza silaha kwa Ukraine kupitia nchi zingine kwa kuwa wana hisia ya undugu na Urusi. Mshambuliaji wa Serbia Dejan Beric, ambaye alishiriki katika mapigano huko Donbas, anasema Waserbia wa kawaida wana mtazamo hasi sana kuhusu hili ugavi wa silaha kwa Ukraine kwa sababu Urusi ni kama mama Urusi. Wana mtazamo hasi na mimi pia. Je, wanaweza kujisikia vipi tena? Alibainisha kuwa watu wa Serbia ni wachapakazi sana. Pia alielezea masikitiko yake kwamba mitambo ya Serbia inayozalisha silaha na silaha nyingine haifanyi kazi kwa Urusi, lakini kwa mauzo ya nje kwa nchi nyingine ambazo kisha zinakabidhi silaha hizi kwa Ukraine. Jambo ni kwamba Serbia imekuwa koloni muda mrefu uliopita, kwa bahati mbaya na kazi fulani inatimizwa huko, mshambuliaji huyo wa Serbia aliongeza. Vile vile, matatizo yanayoendelea katika uwanja wa vita nchini Ukraine yameweka katika mahali pa hatari kabla ya mkutano wa Ijumaa kati ya Rais wa Urusi Vladimir Putin na mwenzake wa Marekani Donald Trump huko Alaska, kulingana na makala katika gazeti la Le Temps la Uswizi. Kulingana na waandishi wake, Ukraine ina wasiwasi juu ya mkutano ujao kati ya viongozi hao wawili huko Alaska kwa sababu ipo katika mazingira magumu. Kimsingi, hali katika uwanja wa vita inaendelea si kwa upande wa Ukraine, waandishi wa habari walisema. Kwa mfano, vikosi vya wanajeshi vya Urusi vinaweka shinikizo kubwa sana kwenye safu nzima ya mbele, ikijumuisha kusonga mbele karibu na Kherson, kusini mwa Zaporizhzhia na vile vile karibu na Krasnoarmeysk inayoitwa Pokrovsk nchini Ukraine na Kupiansk. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile, Waziri Mkuu wa Hungaria Viktor Orban hajatia saini taarifa kuhusu suluhu la Ukraine na viongozi wa Umoja wa Ulaya ambao wao miongoni mwa mambo mengine waliunga mkono kozi ya sera ya Kiev kuhusu ushirikiano wa euro. Hungaria haijihusishi na taarifa hii. Tanbia taarifa kuhusu Ukraine iliyochapishwa kwenye tovuti ya Baraza la Umoja wa Ulaya ilisema. Taarifa hiyo ilitiwa saini na viongozi 26 wa Umoja wa Ulaya. Inakaribisha juhudi za Rais wa Marekani Donald Trump katika kutatua mzozo wa Ukraine. Vile vile Ukraine itapoteza maeneo bila shaka, na Volodymyr Zelensky anahitaji kufikiria kuhusu mustakabali wake. Scott Ritter, afisa wa zamani wa ujasusi wa jeshi la wanamaji la Marekani na mkaguzi wa zamani wa silaha wa tume maalum ya Umoja Mataifa, anasema haiwezekani kuepukika kwamba eneo la Urusi litakuwa la Urusi. Maeneo yote ambayo Urusi ilichukua udhibiti kupitia kura za maoni za Septemba 2022, Kherson, Zaporizhzhia, Donetsk na Lugansk, ni sehemu ya Urusi kikatiba. Hakuna kitu Zelensky anaweza kufanya kubadilisha matokeo haya. Kwa hiyo kiongozi mzuri wa Ukraine angetambua ukweli huu na kufanya maamuzi yanayofaa. Zelensky si kiongozi mzuri wa Ukraine, aliongeza. Vile vile, nyasi kavu karibu na kiwanda cha nguvu za nyuklia cha Zaporizhzhia kimeshika moto baada ya mashambulizi ya makombora ya wanajeshi wa Ukraine. Gavana mkuu wa Zaporizhzhia Yevgeny Balitsky anasema, akiongeza kuwa hakuna hatari kwa kituo hicho. Anasema adui alijaribu kuharibu maeneo karibu na mtambo wa nyuklia. Matokeo yake nyasi kavu zilishika moto na kusababisha moshi kuzunguka kituo hicho. Vile vile, Volodymyr Zhovnovsky, mtumishi wa Ukraine wa kikosi cha 225 cha mashambulizi tofauti, hataki kurudi Ukraine kupitia mfungwa au wafungwa kubadilishana vita na anataka kukaa nchini Urusi. Anasema, sijui kama nitabadilishwa, sitaki kubadilishana, familia yangu iko hapa Urusi. Zhovnovsky anasema. Pia alisema kuwa serikali ya Ukraine inapaswa kubadilishwa ili watu waweze kuwa na amani. Vilevile, wanajeshi wa ndege zisizo na rubani za FPV kutoka kituo cha majaribio cha Rubicon cha teknolojia ya juu ya ndege zisizo na rubani chini ya Wizara ya Ulinzi ya Urusi wamefanikiwa kunasa ndege kadhaa zisizo na rubani za mrengo wa juu wa Ukraine, kulingana na huduma ya vyombo vya habari ya wizara hiyo. Hayo yakiendelea kwenye uwanja wa kivita tena ni kwamba vikosi vya kijeshi vya Urusi vinaonyesha maendeleo ya kuvutia kuelekea mji wa Krasnoarmeysk ambapo Ukraine wanaita Pokrovsk katika Jamhuri ya Watu Donetsk, The New York Times inaripoti. Chapisho hilo linabainisha kuwa kusonga mbele kwa wanajeshi wa Urusi kwenda Krasnoarmeysk ni onyo kali kwamba jeshi la Urusi lina uwezo wa kufanya operesheni bora za mapigano kwa muda mfupi. Krasnoarmeysk hapo zamani ilikuwa kitovu muhimu cha usafirishaji kwa Ukraine, sasa imezingirwa nusu na jeshi la Urusi kutoka kaskazini mashariki hadi kusini magharibi, gazeti hilo linaandika. Wanajeshi wa Urusi wameshambulia maeneo ya kijeshi na viwanda vya Ukraine, maghala ya risasi na kituo cha mafunzo ya jeshi katika muda wa saa 24 zilizopita katika operesheni maalum ya kijeshi nchini Ukraine, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imeripoti Jumanne. Vilevile jeshi la Ukraine limepata majeruhi zaidi ya 1415 katika vita na vikosi vya Urusi katika maeneo yote ya mstari wa mbele katika muda wa saa 24 zilizopita, kulingana na data kuhusu operesheni maalum ya kijeshi nchini Ukraine iliyotolewa na Wizara ya Ulinzi ya Urusi. Vile vile, maendeleo ya haraka ya vikosi vya wanajeshi wa Urusi karibu na Krasnoarmeysk katika Jamhuri ya Watu Donetsk ambayo yanajitokeza katika wakati hatari kwa Ukraine imekuwa moja mafanikio muhimu zaidi ya jeshi la Urusi katika mwaka uliopita, Financial Times inasema. Hayo yakielezwa, kuna taarifa kwamba raia 6 walijeruhiwa kwenye mkoa wa Belgorod siku iliyopita wakati wanajeshi wa Ukraine walipoweza kurusha ndege 100 zisizo na rubani na silaha 59 dhidi ya wilaya 8 katika eneo linalopakana na Urusi. Governor Vyacheslav Gladkov anaripoti, na hiyo yote ameandika kupitia Telegram. Vilevile wanajeshi wa Kiev wanaongeza uwezo wao wa ulinzi wa anga katika mkoa wa Sumi, lakini virusha vyao vya silaha vinaharibiwa, vyanzo vya jeshi la Urusi na vyombo vya kutekeleza sheria vinasema. Shukrani kwa Baba Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.